Wakulima wa mazao mbalimbali wilayani Mufindi wamepongeza serikali kwa kuanza utekelezaji wa zoezi la ugawaji wa mbolea za ruzuku kwa bei nafuu, huku wakipongeza mfumo wa kidijitali wa kuwatambua wakulima pamoja na ugawaji wa mbolea. Wakulima hao wanasema hapo awali wakati wakipewa mbolea za ruzuku kwa kutumia vocha, kulikuwa na udanganyifu mkubwa na wale waliokuwa wananufaika na mbolea hizo ni wale wenye kipato kikubwa, tofauti na sasa ambapo serikali imeangalia usawa.
Kabla ya mbolea hazipo za ruzuku, kilikuwa tumepata adha kubwa, zilikuwa zikiuzwa 140,000 na pengine hata kutokupatikanika kirahisi, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuona wakulima wa Tanzania hii, tunamshukuru sana. Mfumo wa saizi ni wa kisasa zaidi na mkulima kule anapata, kwa sababu inaenda moja kwa moja kwamba mkulima fulani amechukua mbolea na eka zimeandikwa zile zile alizoandikwa. Alafu kitu kingine, serikali ilikuwa inaingia hasara kwa sababu mkulima alikuwa hapati stahiki, zile vocha zilikuwa zinauzwa kwa wale ambao mwenye uwezo, lakini kwa saizi tuna serikali inaenda kwa haki.
Hapo nyuma tulikuwa tunapata changamoto kubwa gharama za pembejeo, lakini kwa sasa tunashukuru serikali yetu pamoja na Mama Samia vile alivyotusaidia kutuletea mbolea zetu za ruzuku.
Kwa upande wa wakala wa mbolea za ruzuku wilaya Mufindi, Fedelina Mahenge, anasema mfumo unaotumika kwa sasa ni mfumo rafiki kwa wakulima na kwamba amepokea mbolea ya kutosha itakayokidhi mahitaji ya wakulima wa wilaya Mufindi.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu. Kwa kweli ameupiga mwingi, anatupigania Watanzania na wapigania wananchi wake. Kwa huu mfumo alioanzisha sasa, ninaona ni mfumo mzuri tofauti na ule mfumo wa mwanzo. Mbolea ninayo nyingi, ninayo mbolea ya kutosha. Mama ameupiga mwingi, mama ametuwezesha, mbolea tutapata kwa wakati na tutazalisha kwa tija, kwa wingi kabisa.
Mbolea zilizopo zinatosha kwa watu ambao tayari wana sifa ya kuweza kuchukua mbolea, zinawatosha. Uelewa mdogo kwa baadhi ya wakulima, yani wanapotoshana, yani unakuta mtu anamwambia kwamba hiki kinawezekana, hiki hakiwezekani. Lakini tunashukuru kupitia maafisa kilimo wa kata, wa vijiji na watendaji wa vijiji wanaendelea kutoa elimu.
Naye afisa udhibiti ubora kutoka mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA Mshorobozi Christian amesema wakulima ili waweze kuhudumiwa wanapaswa kujisajili na wakala yeyote atakayefanya udanganyifu katika mfumo wa utoaji wa mbolea atachukuliwa hatua za kisheria.
Ili mkulima aweze kuhudumiwa katika mfumo huu wa ruzuku na aweze kunufaika na mbolea za ruzuku ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ni lazima asajiliwe. Katika mfumo huu wa ruzuku hakuna ukomo wa mifuko ama idadi ya mifuko ya mbolea ambayo mkulima anatakiwa kuichukua, isipokuwa atachukua mifuko kulingana na ukubwa wa shamba lake ambalo amelisajili na lipo kwenye mfumo wa ruzuku. Wakala yoyote atakayehujumu mfumo huu atachukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria zetu za nchi.
Mtazamaji, zoezi la ugawaji wa mbolea za ruzuku linaendelea katika wilaya ya Mufindi ambapo wakulima wanaendelea kuhimizwa kujitokeza kujiandikisha, kwani serikali imetoa mbolea itakayokidhi mahitaji ya wakulima. Shalom Robert, Wasafi News, Mufindi.